Tuudhi jarataha, lakini kosa lake au tatizo lake huyu bibi anawaudhi majirani yake, ulimi wake mchafu, udhia mkubwa kwa majirani zake. Faqala Rasulullahi hiya fi nnar la khaira fiha, huyo atakwenda motoni. Mtume anasema huyo anakwenda motoni, pamoja na ibada alizosifiwa, usiku kucha anasali, asubuhi amefunga, lakini badhiatul lisan, tabia chafu, ulimi mbaya. Na maana ya iktisar kabisa, ulama walivyotuambia nini akhlaq, usema ukitaka kujua akhlaq au tabia ni vitu vitatu: talaqatul wajh, kaful adha, badhlun nada. Mambo matatu akhlaq. Ukisikia bwana mtu dhu khuluqin karim, talaqatul wajh, uso wake huwe unamemetuka kwa kutabasamu, ni mtu ambaye hakujii watu uso, anakutana na watu uso mombasa. Mtume anasema katika hadithi, nasema la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ay biwajhin taliqin, usidharau chochote katika mambo mazuri, katika wema, hata kama ni kukutana na ndugu yako Muislamu ukiwa na uso wa bashasha, ukiwa na uso wenye kufurahi. Usiwe uso wako kila wakati kama umepata msiba au kuna mambo na kuzonga na hivi na hivi. Uso una bashasha. Wewe uso ukiwa na bashasha ni dalili ya akhlaqi njema. Badhlu nada, badhlu alkaram, an-nada bimaana alkaram, badhlu nada, mtu kuwa mkarimu, unayemwona ana shida msaidie. Akija mtu anataka mkopo mkopeshe, anataka chakula mlishe, anataka msaada wa fikra mpe, anataka msaada wa mpe, anataka kusomeshwa msomeshe, anataka mambo ya kheri mfanyie kheri, anataka umkinge na mambo. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mema na kheri, wala msisaidiane katika mambo ya dhambi na maasi. Ukimwona mtu yuawinu almuslimina alakharina ala albirri wattaqwa, yukrimuhum, yanziluhum manazilahum, yutihim huquqahum, yahtarimuhum. Muislamu mwenza unampa huquq ambazo zimetangazwa, haqqul muslim ala almuslim khamsun au sittun. Ndugu yako muislamu ana haki zake huyo muislamu mwenzako. Raddu salam, akikupa salamu wewe rudisha salamu. Ijabatu da'wa, akikualika mwito wote itikia. Tashmitul atis, akipiga chafi akisema alhamdulillah, mwambie yarhamuka Allah. Iyadatul marid, akiwa mgonjwa nenda kamwangalie, mwambie na dua. Tashyi'ul janaza, akifa lifuate jeneza lake, nenda kamzike. Wa idha nsahaka au wa idha stansahaka fansahu, akikuomba nasaha mpe. Hizi haki sita: raddu salam, ijabatu da'wa, tashmitul atis, iyadatul marid, tashyi'il janaza, wa idha stansahaka fansahu. Haki tano hizo ukizitekeleza unaingia katika makarimul akhlaq. Anatoa salamu, mwambie wa alaikum salam, tena muongeze wa rahmatullah wa barakatuh, kwa sababu kila fakra ina thawabu 10 10 10 30, unakwenda sambamba. Kiyala alasaf, kuna watu ukiwapa salamu haitikii kwa sababu anasema wewe ni khurafi, ni mubtadi, ni mtu huna utafikiri kaingia ndani ya roho ya mtu akaona kila kilichokuwemo mule ndani. Watu wanakatana mapande wakati wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na mtu anasikia maana ya salamu ni nini, amani, ufshu salama bainakum, endezeni. Maana ukimwambia mtu amani iwe juu yako, wewe unakataa. Amani iwe juu yako, peace, peace be upon you, kuwe na amani kwako. Dua pamoja na kwamba ni salamu, lakini ni dua tunaombeana. Wallahi, mambo mazuri kabisa alitufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, akhlaq na tarbia ni jambo kubwa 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 kubwa, na ndipo palipokuwa na msiba wetu sisi Waislamu. Angalia huu mwambao wote wa pwani huu.
Tokea Kilwa unakuja unapita mpaka unafika Dar es Salaam, Zanzibar, unakwenda Mombasa, unakwenda mpaka Lamu, mpaka Kismayu huko. Wote hawa ni watu wana historia kubwa katika Uislamu. Lakini hivi visiwa au mwambao nilioutaja huu, ukitaka kusikia matusi ambayo hujawahi kuyasikia, pita katika mitaa yetu. Ukitaka kusikia mambo ambayo ni mazito, pita katika mitaa yetu hiyo. Ukitaka kuona vijana ambao wamekosa tarbia na malezi, pita katika viunga vyetu na majumba yetu. Kwa hiyo tukasema huu ni msiba wetu, lazima tutafute namna ya kuokoa hili jahazi. Fa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim fa aqim alaihim ma'taman wa awila. Ukitaka kuwaona watu wameelemewa katika msiba mzito, basi ni watu waliopata msiba wa suul khuluq, tabia chafu. Hapo ndo kuna msiba mzito kweli kweli, hapo ndo kuna mabaya kweli kweli, hapo ndo kuna balaa kweli kweli. Sasa ukija katika tarbia utapata dhalatak, kipotewa chako, utapata pale pahala ambapo wewe ulikuwa unastahiki kuwepo, utakuwa ndo katika position yako. Alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha fahuwa ahaqu biha. Tulikuwa tunaongelea katika halaka yetu ya azawaju maslahatun ijtimaiya. Tukasema miongoni mwa fawaida zinazopatikana salamatul mujtamai min al-amrad, jamii inaepukana na maradhi kwa ndoa. Ndoa inasababisha jamii iepukane na maradhi. Ndio maana watu unapokwenda pahali wanaoana sana, na wewe fanya research tena, wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, kama ilivyohadithia ilivyoagiza Qur'an. Hata ukianza kufuatilia maradhi ya zinaa pale utapata sifur, zero, kuliko kule kule ambako hawaoani lakini wanaziniana tu. Utaona ile grafu ya maradhi imepanda sana, maradhi ya gonoria, maradhi ya zuhari, maradhi ya ukimwi, maradhi mbalimbali mbalimbali ambayo yanasababishwa na uzinifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusalim salama na majanga haya. Kwa hiyo pale pale ambapo wameoana kwa wingi, maradhi yanaweza kupatikana, na mtu kupata maradhi hayo haina maana tu lazima awe mzinifu, anaweza akayapata kwa njia moja au nyingine, hata kwa ndoa. Mwenyezi Mungu awasalim salama wote kutokana na majanga haya, lakini chanzo chake kikubwa kama tunavyohadithiwa na kuelezwa na madaktari ni uzinifu uliotanda na kuenea, na haukuenea tu bali umeota mizizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na bibi na mmoja katika wake zake, ya Rasulullah, anahlik wa fina salihun, tutaangamizwa na miongoni mwetu wapo watu wema? Qala na'am idha kathura alkhabath. Mtume akasema ndiyo, mtaangamizwa na wema wamo siku machafu na uovu utakapoenea. Anahlik wa fina salihun, yani katika sisi kuna watu hawalali usiku kwa ibada, kuna watu wanafunga, kuna watu wanaisoma Qur'an, kuna watu wanatoa sadaka nyingi, kuna watu wanatoa zaka, kuna watu wema, kuna auliya, kuna mawalii, kuna masharifu, kuna kweli tunaweza tukaangamizwa na kwa sababu ya watu wachache wachache wanaofanya maasia huko pembeni. Kasema naam, idha kathura alkhabath, mnaweza mkaangamizwa na wema wamo, machafu, uchafu utakapodhihiri. Na ukiona pahala neno uchafu alkhabath, maana yake ni zina na liwat. Uliwati na zina ndo uchafu, ni vilma hivi vinabeba maana hiyo. Kwa hiyo hivi vitu vikiwa vingi kwa wingi, basi watu wataangamizwa au watapewa majanga, kama ilivyosema hadith lam tadhhar alfahisha fi qaumin qattu hatta yu'linu illa fasha fihim alawja'u walawbi'a watta'un allati lam takun fi aslafihim. Watu wakija wakikithirisha uchafu aina hiyo, kutakuja majanga na mataun. Tauni ni maradhi ya mlipuko yoyote, watu wanaokuwa wanaumwa au wanapata maambukizi kwa Jumla jumla, kama kipindupindu na mfano wake. Na leo majanga aina hiyo ni mengi. Kumbe majanga hayo yote yanasababishwa na nini? Na dunia kuwa chafu, na dunia kuwa mbaya. Kwa hiyo salamatul mujtama min al-inhilal al-khuluqi ni moja katika maslahatu zawaj inayotokea katika mujtama, na vile vile salamatul mujtama min al-amrad al-fattaka wal-awbi'a, jamii kusalimika na maradhi mbalimbali maovu mabaya mabaya, vile vile inakuja kutokamana na hili jambo la ndoa. Leo tuingie katika fakra nyingine ambayo vile vile miongoni mwa maslaha ya ndoa, azawaju maslahatun ijtimaiya, nasema ni as-sakanu ruhani baina al-azwaj, as-sakanu ruhani wan-nafsani baina az-zawji waz-zawja, ile sakan, ule utulivu ule unaopatikana baina ya mume na mke katika ndoa. Miongoni mwa maslaha yanayopatikana katika ndoa ndani ya jamii, asakanu ruhani wan nafsani, utulivu wa kiroho na utulivu wa nafsi, psychologically, kiakili, kimwili, kimawazo, kiroho, kidini, unapata utulivu unapokwenda kuoa. Lakini maadamu hujaoa, sakanu ruhani nafsani zinakosekana, utulivu wa kiroho, utulivu wa kinafsi unakosekana. Na ndio maana mtu kama hajaoa, saa nyingine una mtoto wako wa kike mathalan, ameumwa sana, umetibu sana, maradhi hayatibiki, umeenda hospitali zote, umemaliza waganga, umemaliza kila pahali. Waganga inawezekana wakawa madaktari. Anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, na miongoni mwa aya zake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukuumbieni nyinyi wanaume wanawake, ni kule kukuwekeni nyinyi wanawake wanaume. Hapo Mwenyezi Mungu asifiwe sana kwa sifa njema zilizokuwa zinamstahiki, ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu kwa shukurani mbalimbali, apewe Mwenyezi Mungu kile ambacho ni haki yake, ambacho anastahiki kupewa, hapewi mtu yoyote mwingine, kwa kutujalia sisi wanaume wanawake na kuwajalia wale wanawake wanaume, na akajalia kati yetu mawaddatan wa rahma, kukawa kuna mapenzi na huruma. Sakan wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, huruma na mapenzi yakapatikana katika ndoa hiyo au mafungamano hayo. Hakika katika hayo Allah anasema inna fi dhalika la ayat liqaumin yatafakkarun, watu wapate kufikiria na kuzingatia na kuwaza na kujua aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna anavyoleta mambo kwa hekima mbalimbali. Kwa hiyo ile sakanu ruhani inapatikana wakati wewe ukioa au ukiolewa, kama wewe ni mtoto wa kike, na yule mwanamume anakuwa ametulizana, akipata ghariza, yani shahwa na matamanio. Na ulama wanatuambia a'nafu ghariza, a'nafu ghariza, gharizatul insan, haya matamanio ya mwanadamu haya ni katika a'nafu ghariza, yani ni yale yaliyokuwa matukutu sana, matamanio yaliyokuwa matukutu sana, mazito mno, matamanio yetu sisi wanadamu. Ndio maana unasikia mara nyingine yakianza kuchafuka, mawimbi ya matamanio yakianza kupiga katika mwili wa mtu, si ajabu ukasikia fulani amekamatwa na mbaka mbuzi, anafu ghariza, au hata kuku, anafu ghariza, au analifanya jambo hilo jaharan, watu haoni haya wala tabu yoyote, kwa sababu kumechafuka kule, mawimbi ya bahari ya shahawati zimeanza tahyij, kwa sababu ni anafu ghariza. Watu wanawaendea mpaka wanyama, wanawaendea mpaka ndege, kuku, kwa sababu ni anafu ghariza. Sasa hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliwekea solution yake.
Ameliwekea pahala pake. Kwa hiyo linapokuwa mawimbi hayo yamekwisha kutalatam katika moyo na nafsi ya mtu, anajua pahala pa kuyapeleka. Kwa hiyo akishafanya vile, ile sakan inapatikana. Kwa hiyo unarudi kule katika neno litaskunu ilaiha, ili nyinyi mupate utulivu kwao. Falmar'atu sakanu lirrajuli warrajuli sakanu lilmar'a, mwanamke ni transformer ya kusababisha utulivu upatikane kwa ndoa katika suala hili. Insha Allah tuje katika silsila yetu itakayofuata katika tarbiyatul auladi fil islami, ili tupate zaidi na zaidi. Na nakukumbusha kama we ni mgeni katika channel yetu hii, usiache kusubscribe ili kile kilichokuwa kipya kiweze kukufika biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum.